Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ikhwani, ndugu zangu katika darasa yetu hii pendwa ya Jamaatu Alkhairi, hii tunasema ni Yanabiul Maarifa hii. Naam, katika darasa hii ya Yanabiul Maarifa, hapa ni kisima cha maarifa. Tupo hapa kama kawaida yetu, wanafunzi tupo tayari muda huu na mwalimu anajiandaa kuingia darasani. Mimi na wewe tukae makini kuwa katika usikivu uliokuwa bora. Wallahi nikwambie, umma unakwenda kunufaika, umma unapata ufunguo wa fikra zao na taaluma zao zinapata kuwa imara kabisa, kwa sababu wanapata kitu cha ziada ambacho ni fani hizi mbalimbali. Nakumbuka hapa katika Yanabiul Maarifa, kisima cha maarifa, tunasoma fani mbalimbali, tunasoma nahau, tunasoma sarfu, tunasoma balagha, tunasoma mantiq, tunasoma usul fiqh, tunasoma mustalah hadith, tunasoma ulum alquran, tunasoma ulum alhujja, yani ulum alhujja, tunasoma tarh alhujja. Yani zote hizi ni miongoni mwa taaluma ambazo zinapatikana hapa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nani ambaye anayefanya haya? Ni Dr. Sahibul Fakhama, Dr. Mwamba huyu, mwalimu wa walimu, Sheikh Yusufu Mshindo Diwan Alghazaliy. Allah atuwekee kiumbe huyu, Allah ampe umri mrefu, Allah walillahi alhamdu. Watu wanastafidi na yeye na wewe na pia pamoja nami tukae darasani ili tuweze kustafidi vyema biaunillahi alkarim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia tu, nawe unaweza kuwa kama yeye au ukawa zaidi yake. Siku moja katika mkasa mmoja, lakini nadhani sio nafasi yake. Inshallah tutaendelea kujuzana siku za mbele pale ambapo itakapowezeshwa Mwenyezi Mungu akitupa nafasi. Kwa muda huu wa leo nikuoneshe hapa nyuma yangu nina ubao kama ilivyokuwa ada. Katika ubao huu umeandikwa, na ubao umeandikwa hapa juu, heading yake ni ilmu nahwi, kwamba leo mwalimu anatusomesha, tunaingia katika somo rasmi la ilmu an-nahwi, kwa maana elimu ya nahwu, fani ya nahwi, nahwu alwadih. Watu wamekuwa wakifurahi sana nayo, lakini kuna al-Kafi na nahwi ipo katika al-Kafi yote tunasoma kitabu cha nahwi alwadih. Tupo katika nahwu alwadih. Okay, nahwu alwadih. Sheikh anasema amechagua nahwu alwadih ambayo tunaisoma na tunaianza ni juzu la ngapi hiyo? Juzu la pili. Nahwu alwadih imeandikwa na Ali Garim na Mustafa Al-Amin. Hawa ndio wanawazuoni walioandika hizi fani za ilmu hii ya nahwu alwadih. Tunaanza ni juzu ya pili ya ibtidaia. Sheikh ameamua hapo kwa sababu watu wengi wameomba mustawa wao kwamba waanzie hapo. Kwa hiyo katika hili kuna kawaida hapa ambako zimeandikwa kanuni moja, nadhani mbili. Leo tutasoma kanuni mbili ambako ni ya 29 na 30. Biauni llahi alkarim, Sheikh atatufundisha hapa, na kanuni hizi ndio jambo la msingi wa kukamata, kwa sababu kanuni ndo ambazo wewe zitakufanya uweze kujiendesha wewe mwenyewe, kuweza kuzalisha majambo kitaaluma. Biauni llahi alkarim. Hapa kwa nahau ya pili ya ibtidaia ndipo Sheikh anapoanzia. Naomba nimkaribishe Sheikh Yusufu Mshindo Diwan, mwalimu huyu, ili aje aweze kuendesha darasa hili. Walillahi alhamdu. Qarib Sayyid al-Fakhama, karib sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, bila shaka leo ni wakati mwingine tena tunaendelea katika darsa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na leo tunaendelea katika ilmu nahwi, katika masala ya nahau, na malengo ya kufundisha fani hizi ni wewe ndugu yangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala uweze kuifahamu Qur'an na kufahamu hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama katika ufahamu uliokuwa mzuri, kwa sababu hatari tuliokuwa nayo hivi sasa, wapo baadhi ya watu wanatia mikono katika vitabu vya ulama, lakini ukiwa na fani hizi unaweza kubaini hapa pametiwa mkono au hapa mafuhumu yake hayakufahamika vile yanavyotakiwa. Sasa leo tunakwenda kutazama katika ilmu nahwi, tunasema alqawaid, kanuni, na hii tunakwenda katika nahau alwadih ya pili ya ibtidaia, na hii ni kanuni ya pili katika nahau alwadih.
Na kanuni hii tunasema al-ahwalu allati tulazimu awakhira al-kalimati al-mabniyati arba'un wa hiya as-sukun wal-fathu wad-dhammu wal-kasra wa tusamma anwa' al-bina. Tunasema al-ahwalu allati tulazimu awakhira al-kalimat, hali ambazo kwa kanuni ya hali hizo huwa zinalazimika kukaa mwisho wa maneno almabniya, maneno yaliyojengewa. Arbaun, hali hizo ni za aina nne. Yani hali ambazo zinazolazimika kuwa hali hizo zipo mwishoni mwa maneno yaliyojengewa, hali hizo ni hali nne. Wahiya as-sukun, nazo katika hali hiyo ni as-sukun, kwa maana sikne. Yani kama kuna neno ambalo lenyewe litabaki kuwa na sikne katika sehemu zote na katika kila namna, basi hii tunaita ni mabiniyu ala sukun, imejengewa kwa sikne. Mfano an, neno an. Lakini kadhalika walfathu, lakini kadhalika na neno ambalo linalolazimika mwishoni mwake kuwa limejengewa na fatha, tunaita mabiniyu ala alfathi. Mfano dhahaba, ni neno ambalo litabaki hivyo hivyo mabiniyu ala alfathi kwa sababu limejengewa hivyo. Lakini wadhammu, lakini kadhalika hali ambayo inayolazimika mwishoni mwa maneno yaliyojengewa ikiwa ni dham, basi inaitwa mabiniyu ala dham. Mfano ukisema haithu, hiyo ni mabiniyu ala dham. Lakini kadhalika wal kasra, na neno ambalo limejengewa kwa kasra vile vile linaitwa ni mabiniyu ala alkasra. Mfano bi ya jari, laba bilqalami, bilqalami. Iba tunaita harfu jar mabiniyu ala alkasra. Sasa hizi ndio hali nne ambazo zinazopatikana mwishoni mwa maneno yaliyojengewa, watusamma anwaa albina, na kitaalamu hizi hali huwa zinaitwa ni anwaa albina, maana yake sakne, fatha, dhamma na kasra. Hizi ndio tunaita anwaa albina, ndio aina za majengeo. Yani hakuna aina nyingine za majengeo ya lugha ya Kiarabu zaidi ya aina hizi.
Nne hizo.
Naam. Yani mabini ala sukun, mabini ala alfathi, mabini ala dhamm, mabini ala alkasri. Hizi zinakuwa katika hali za namna hiyo. Lakini alkalimatu allati yulazimu awakhiraha as-sukun, maneno ambayo yanayolazimika mwishoni mwake kuwa na sikne, awil fathu au kuwa na fatha, au dhammu au kuwa na dhamm, awil kasru au kuwa na kasra, yuqalu, husemekana hivi innaha mabniyatun ala sukun, bila shaka amejengewa kwa sikne. An harfu jar mabniyu ala sukun, ndio maana yake. Au alfathi, au huwa tunasema innaha mabniyatu ala sukun, tunasema imejengewa kwa sikne. Dhahaba fi'lu mad mabniyu ala alfatha, Au dham, au kama ni dham tunasema haithu dharfu lmakani mabniyu ala dham, tunasema katika hali za namna hiyo. Lakini awil kasra, au kwa kasra tunasema bilqalami, albau harfu jar mabniyu ala alkasri. Ndio maana tunasema alkalimatu allati yulazimu awakhiraha sukun, maneno ambayo yanayolazimisha mwishoni mwake kuwa na sikne, tunaita mabniyu ala sukun. Awil fathu, au yale ambayo yanayolazimisha mwishoni kuwe na fatha tunaita mabniyu ala alfathi. Au dham, au maneno ambayo mwishoni yanalazimisha kuwa na dham tunaita mabiniu ala dham. Au alkasri, au maneno ambayo mwishoni yanalazimisha kuwa na kasra, yuqalu innaha mabniyatu ala sukun au alfathi au dhammi au alkasri, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kinachotakiwa ndugu yangu wewe kulinda na kuchunga, Unachunga sana haya maneno kwa sababu ilmu nahwi ni ilmu ambayo inatazama sana yani harufi hizi za mwishoni zinakuwaje na haraka zake zimekaa katika utaratibu gani, ndio mabiniu ala sukun katika hali za namna hiyo. Sasa hapa nafikiri sasa tunakwenda vizuri, unakwenda kunielewa. Ukuta neno min tutasema ni harfu jar mabiniyu ala sukun. Jalasa tutasema ni fi'lu mad au jalastu, tuseme jalastu fi'lu mad mabiniyu ala sukun. Umeiona sikne pale, ndio maana tunasema hivi mabiniyu ala sukun biittisalat bihi atta'u dhamir raf'i albariz mabiniyu ala dham fi mahalli raf'i fa'ilu ana. Jalastu fi'lu mad mabniyu ala sukun biittisalat bihi atta'u dhamir raf'i albariz mabniyu ala dham fi mahalli jar, yani fi mahalli raf'i fa'ilu ana, ndio tunasema hivyo. Haithu ni dharfu almakani mabniyu ala dham, mabniyu ala dham, lakini bilqalami ba'u harfu jar mabniyu ala alkasri, alqalami ismu majruru bilba'i wa alamatu jarrihi alkasrati dhahira fi akhirih. Sasa hapa nafikiri itakuwa imeeleweka kwa sababu hii darsa ni jepesi kidogo na watu wanaweza kuelewa katika hali za namna hii. Ikumbukwe haya ni matunda kutoka kwa Sheikh Khalfani bin Muhammad Kiumbe katika na Sheikh Umar Himidi Mkunda pamoja na Sheikh Mustafa bin Khalfan Muhammad Kiumbe, lakini kadhalika na Sheikh Dabas bin Khalfan Muhammad Kiumbe. Haya ni matunda katika chuo cha Ghazal School kinachopatikana Ujiji katika mji wa Kigoma, Tanzania. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atajalia kila la khair. Twende sambamba katika funun na Mwenyezi Mungu atajalia kila la khair insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mashallah. Wanafunzi wenzangu, wallahi tunaendelea kupata faida hapa. Tupo katika somo haya nahau, na fahamu kwamba hizi nahau katika iktisari mifumo yake ziko nahau sita hizi, kwa maana tatu ziko ibtidaia, tatu ziko thanawia, lakini pia na ziko fani mbalimbali, viko vitabu wako wanawazuoni kadha wa kadha. Fani ya nahau ni pana mno, naona. Kwa hivyo kwa hapa tupo katika wastani wa ibtidaia katika kitabu cha pili. Naona hii kawaidi ni kanuni ya 29. 29 hii inaashiri kuanzia mwanzo wa kitabu hichi cha nahau ya pili katika ibtidaia, kuanzia kanuni ya kwanza. Hapa tulipofika sisi ni kanuni ya 29, na tumesoma pia kanuni ya 30, kanuni mbili ambazo tumesoma. Lakini hapa leo tumejifunza nini? Mwalimu ametufundisha kunako kuzifahamu hizi harufi ambazo tunasema ambazo zinakuwa ni mabnia, hizi ahwali ambazo zinakuwa za mabnia, akasema tulazim hawakhir alkalimat almabniya arba'a.
Ambayo
Kwa ina maana tukafahamu haya mambo, sehemu hizi nne ukizifahamu, manake ndio utajua kwamba kumbe kuna mabniyu ala sukuni, kuna mabniyu ala alfathi, kuna mabniyu ala dhammi, kuna mabniyu ala alkasri. Kwa kweli wallahi nasema binafsi nimeweza kumsoma vizuri mwalimu na nimeelewa nini ambacho anakusudia. Ametupa mifano mbalimbali, lakini katika sehemu nyingine ni hapa kwenye kalimatu allati yulazimu awakhiraha sukun au alfathu. Sasa hapa hii kanuni namba 2 ni kama mwalimu amefanya inakuja inafasiri hii kanuni ya pili ni kama inatafsiri kanuni ya mwanzo ambayo ya 29, kwa sababu hapo umeona hapa inakuja sasa kuelekea kwamba ikiwa imekaa kwenye mabnio ala sukuni utaisoma mabnio ala sukuni, utakuja mabnio ala fathi. Ina maana hii kanuni ya chini ndiyo imekuja kutafsiri kama alivyosema mwalimu kwamba alkalimatu allati yulazimu awakhiraha au awakhiriha yulazimu awakhiraha sukun au alfathu au dhammu au alkasru yuqalu innaha mabniyatun ala sukuni, mabniyatun ala alfathi, mabniyatun ala dhammi, mabniyatun ala alkasri. Kwa hivyo lillahi alhamdu, somo la leo ni tamu jepesi, lifanyie kazi, usije ukatoa tena tafsiri hizi irabu hizi Dhahaba ukasema tena ni filu madhi, pengine labda ukasema marufuu, wakati tayari hii ipo katika mabini na lazima iwe mabini yake iwe ni fatha.
Na tumeona pia katika kanuni iliyopita tulisema al-af'al, yani al-af'al al-madhiya, vitendo vya madhi kulluha mabniya, wakadhalika jamiu al-af'al al-amri, vile vile jumla ya vitendo vya amri tumeona kwamba ni mabini.
Naam. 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 Naam.
Sasa na hapa tumekuja kuona hali zinazokuwa katika maneno ya mabini ni hali gani
Naam, zinazolazimisha mwisho wa mabinia. Taban.
Wakati kule tushasoma kwamba katika kanuni iliyopita tulisoma suala zima la kuona maneno mabini yanakuwaje.
Naam. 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 Naam.
Tukasema alhurufu kulluha mabniya wakadhalika jamiu alaf'ali almadhiya wa jamiu af'ali al-amri.
Taban. Madhia amri. Taban.
Tukaona kwamba harufi zote ni mabini, ndio maana tukasema an harfu jari. Kwa hiyo lazima useme mabini kwa sababu ni harufi.
Taban.
Na tukaona kwamba jumla ya vitendo vyote vya madhi, dhahaba ni kitendo cha madhi, ndio maana tunasema mabini ala alfathi, na jalasa ni kitendo cha madhi, jalastu ni kitendo cha madhi, ndio maana tunasema mabini ala sukun. Kwa sababu gani?
Naam.
Jamiu af'ali almadhiya wa af'ali al-amri mabniya, jumla ya vitendo vyote vya amri na vitendo vya madhi ni mabini, isipokuwa kitendo cha mudhari chenyewe sasa kinakuwa ni mu'raban.
Naam. Naam, naam.
Naam.
Na ndio maana kwa hiyo hata kwenye ufafanuzi wa i'rabu utasema ni fi'lu madhi mabniu ala sukun, lakini bitisalat bihi dhamiru rafi albariz.
Bihi. Naam.
Naona kumbe ina maana kwamba mabniu ala sukuni bado hii ni madhi, ni mabniu ala sukuni, lakini hapa kuna udhuru. Kama sikuingia kwa dhamiru rafi albariz, maana yake ingekuwa jalasa, kama ilivyo dhahaba tasema dhahabtu ala wazani dhalika, mwalimu alivyoweza kutuelekeza.
Ingekuwa na fatha. Naam.
Wallahi shukran sana akhui, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri.
Amin.
Allah azidi kukuweka, akupe umri mrefu wenye mafanikio na faida tele. Hii ni Ghazal Muslim School na wallahi kheri kubwa itapatikana.
Amin.
Twende katika kanuni zingine kwenye fani mbalimbali, tukutane hapa, maanake hapa tutafanya mwalimu anazunguka fani moja baada ya nyingine, tukimaliza tunarudi tena mwanzo. Kwa hiyo hapa tupo katika fani ya nahau leo, tunaingia kwenye fani nyingine hivi karibuni, nadhani itakuwa ni fani ya sarfa. Tunaenda kwenye sarfa na baada ya sarfa tunaenda. Kwa hiyo cha msingi kufuatilia tu ujue kwamba kanuni hii ilipoishia hapa, tutapoanza tena nahau tena mzunguko wake ukifika, tutaanza kanuni ya 31, 32, tutakwenda huko inshallah. Kwa hiyo kaa mkao huo, Mwenyezi Mungu atujalie usikivu uliokuwa bora na tuweze kuyachukua haya mwalimu anatufundisha. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.